Mtazamaji wa Morning Dew, tunaendeleza na jahazi hili hapa. Kama Kalunduka alivyosema hapo awali, niko na wageni wamekuja kututembelea hapa ndani studio. Ni vijana wana jambo lao, akasema hapana, kwani tukae nalo tu sisi, ngoja tukashare na vijana wenzetu, tukashare na Watanzania. Hii ni Morning Dew na una nafasi ya kushare nasi kupitia platform zetu mbalimbali. Instagram andika Jehova Jireh TV, Facebook andika Jehova Jireh TV. Lakini pia hapo chini ya screen yako kuna nambari za simu. Hapo baadaye baadaye nitaruhusu simu, lakini kwa sasa hivi una wasaa wa kutuma ujumbe mfupi kuuliza lolote kwa kile ambacho wageni wetu ambao wametuletea siku ya leo. Niko na Bwana Ali Saif ambaye yeye ni kijana mjasiriamali pamoja na dada Neema. Niko nao hapa, watatueleza wametuletea kitu gani hasa siku ya leo. Karibuni sana ndani ya Morning Dew, karibuni sana ndani ya Jehova Jireh TV.
Asante, asante, asante sana.
Asante, asante.
Habari za huko mlipotoka?
Salama.
Kwa kweli ni nzuri, nzuri sana sema. Najua tena Dar es Salaam bado changamoto ya foleni na magari, na sasa hivi miundombinu inatengenezwa, kwa hiyo kidogo upambane, uamke mapema ili uweze kufika maeneo sahihi.
Lakini tunategemea Dar es Salaam ya miaka miwili mitatu mbele itakuwa ni nyingine.
Mi nadhani hii tunaweza tukasema tutapikwa majirani zetu kiasi fulani.
Basi sawa, karibuni sana.
Asante sana, asante.
Niambieni sababu tokea nakuja hapa naambiwa leo kuna kitu kipya kabisa ambacho nafikiri tumeshazoea kuona mataifa ya wenzetu, lakini leo kwa mara ya kwanza tunaweza tunakitambulisha hapa nchini kwetu Tanzania.
Sahihi, sahihi. Sahihi. Ni kweli, ni kweli. Unajua kama Watanzania, of course tunatakiwa tubuni vitu ambavyo ni vya kwetu, kwa sababu tukizoea kuvitumia vile ambavyo sio vya kwetu, mwisho wa siku tunaanza kuona utofauti. Mara unakuta kimeletwa hichi, kimeletwa, lakini tukitengeneza sisi vya kwetu na tukiwa tunajivunia vya kwetu, of course tutakuwa tunafanya vitu vizuri zaidi. Na kama vijana, actually vijana wanasema vijana nguvu kazi taifa la kesho. Hapana, vijana ni taifa la sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima tupambane, tuhakikishe kwa tunatengeneza miundombinu ambayo kizazi kinachokuja waone Watanzania wenzi wao nini wamefanya na nini wametengeneza.
Ni kweli. Basi sawa, mtazamaji una nafasi ya kuendelea kushare nasi kututumia ujumbe mfupi lakini na kutuma ujumbe mfupi pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Jehova Jireh, Facebook Jehova Jireh, takuja kupitia hapa. Sasa naambiwa pia kuna application.
Of course kwamba si application peke yake, maanake kuna vingi ambavyo sisi tumevitengeneza vikurahisishie wewe kupata hiyo huduma, na miongoni mwa hayo, kwanza tumeangalia usalama, kwa sababu unajua sasa hivi mitandao imeingiliwa na vitu vingi, utapeli umekuwa mwingi kwenye mtandao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tumeviangalia mwanzoni kabla ya kuandaa, kwa sababu ukiangalia hata wazo la kutengeneza hii program manake halikuanza jana wala juzi. Sasa hivi inawezekana hata miaka 6 sasa hivi.
Na hiyo programu inaitwaje?
Wanasema nilale wapi?
Nilale wapi?
Nilale wapi? Nini nilale wapi? Manake mimi nahitaji kwenda sehemu nipate huduma nzuri, lakini sasa je, nakwenda kulala wapi? Niko Arusha, nataka kuja Dar es Salaam, nataka nilale wapi?
Yaani hapo Ali umeniacha kidogo. Hiyo hapo ndio inaitwa Nilale Wapi.
Nilale wapi?
Kwa hiyo sasa hivi mtazamaji anatazama sasa hivi kama anatumia smartphone akiandika tu, akiingia kwenye Play Store.
Yaani sio Play Store, hata uwe una maanake tuna mpango hata kwenye hivi visembuzi hivi tuna mpango wa kuweka hata zile barcode zile.
Ehe. Ehe.
Si unajua kwenye TV zinawekwa barcode, hata ukiscan unakuta information za sehemu sahihi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuna barcode ambayo tu baadaye ita display hata kwenye screen zetu za TV kutokana na atakayekuwa tumekubaliana naye, ukiscan unapata zile taarifa kwa mujibu ile itakavyokuwa inatokea. Kwa hiyo ukiwa una kompyuta unaweza ukadownload website ukapata informations, ukiwa una simu yako unapata information, na tumetengeneza app ambayo sasa mule ndo mna kila kitu ambacho wewe unaweza ukatumia na ukafanikiwa unachokihitaji katika ile sehemu ambayo unataka kwenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakurahisishia wewe, utaepukana masuala ya utapeli na utajua sasa bei stahiki ya pale ninapotaka kwenda ni ipi.
Sasa hapo umeniacha kidogo. Kwa mfano mimi nimetoka Dar es Salaam nimeenda kama mji wa Mbeya, tayari nimesha download application yangu ya Nilale Wapi, naingia Nilale Wapi. Kwa hiyo baada ya pale sasa kitu gani kinafuata? Yaani natamani nijue.
Kinachofuata, kwa sababu application tumetengeneza katika muundo wa rafiki, manake usio ule ambao utakokuwa unakukwaza wewe wakati umeingia katika ile applications. Kwa hiyo ile application manake ukiingia tu ukiwa nayo ukidownload kwenye Android, na tutaipeleka hata katika sehemu nyingine zote huko, lakini ukiwa nayo nini smartphone ukidownload tu ile nini Android ukiwa nayo tayari Inakuongoza sasa nini unachotakiwa, yani wewe unajihudumia mwenyewe. Manake ni rafiki kwamba okay, nataka nini? Nakwambia mimi nataka kwenda labda kusearch hoteli fulani, au labda mimi nataka kujua bei za hoteli zikoje, labda hoteli fulani huduma zake zikoje. Na ukiselect ile hoteli ambayo wewe unataka au kitu chochote unachotaka pale, masuala kupata malazi, inakudirect moja kwa moja kwenye hoteli husika ambayo wewe umeselect.
Na pia unajua gharama.
Mule unakutana na gharama, unakutana na vyakula vyao ambavyo pia wanakuofa wao, na huduma nyingi mule ambazo katika ile hoteli wao wanazo unaziona direct.
Mtazamaji, nafikiri ni kitu kizuri sana tena sana. Hapa tunaona hapa ndani ya Ngome ya Yesu kuna wageni wanakuja kutoka mataifa mbalimbali, na wakishafika hapa tumeshashuhudia watu wengi wanatapeliwa sehemu za kulala. Mtu anajua kwa sababu mtu katokea Msumbiji, mtu anajua kwa sababu katokea Kongo, anampandishia gharama ya hoteli. Tunakutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo kwa wewe
Na hii ndo tulioizingatia zaidi, kwa sababu unajua sisi Tanzania ni sehemu ambayo sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo mgeni anapotaka kuja Tanzania, manake kuna vitu anavutiwa navyo. Kwa mfano kama hii app itamsaidia mgeni kuona kwamba bana kuna baadhi ya sasa hivi kuna masuala ya utapeli kwenye mitandao. Hii app hii itanisaidia. Uwepo Nigeria, uwepo Burundi, whatever utakapokuwepo wewe, ukitembelea website yetu, yani website inakupa information zote za kutosha, kila kitu, manake wewe ni wewe mwenyewe, manake tumesema jihudumie wewe mwenyewe.
Na cha kuongezea pia, application yetu hii pia ni bure.
Ni bure.
Ni bure, yes. Kwa ambaye anataka kujiunga ni bure, kwa yule ambaye mwenye smartphone, ambaye ana smartphone ni bure. Ni bure, yes. Pia kuna vipeperushi kwa wale ambao hawana uwezo wa kumiliki smartphone. Yes. Kwa hiyo inawafikia pia kwa urahisi.
Nafikiri ni habari njema. Hakika mimi naweza kusema niwape kongole sana kwa hiyo kwa wale wageni wote, lakini pia na sisi ambao tuko hapa hapa nyumbani. Mimi kiukweli sijawahi kufika Iringa. Nategemea next month nitakwenda Iringa kikazi. Nikifika pale inabidi niweze kutumia hii application ili nisipate tabu. Hasa ni kitu kizuri sana. Ili wazo lilitoka wapi?
Hili wazo lilitoka, nilipoambia kwamba halikuanza jana wala juzi, ni takriban hii miaka 5. Na tuliona kwamba kuna program nyingi za kutoa hizi huduma za, lakini unakuta mwisho wa siku watu wanalalamika, na kulalamika kwao manake labda unaona sasa tunatozwa pesa alafu huduma yenyewe kuna malalamiko hapa na pale. Sasa tukaona hapana, sisi kama Watanzania na Tanzania ni sehemu ya dunia, wacha na sisi tufikirie nini cha kufanya. Tukaona maana changamoto ile sisi imetupa fursa. Kwa hiyo maana changamoto inazaa fursa. Kwa hiyo tukaona jamani, hebu tukaeni kitako, tutengenezeni hichi kitu. Tuone tunawasaidia vipi Watanzania na watu wengine duniani pia. Tuje na hii system ya nilale wapi. Mimi sasa nilale wapi? Mimi mwenyewe ni mmoja kati ambao nilikuwa na challenge sana. Nilale wapi vipi manake?
Umetoka visiwani Zanzibar, umekuja Dar es Salaam. Mgeni huelewi unaanzia wapi.
Unaanzia wapi? Sasa mimi nalala wapi? Kwa hiyo niende tu, hapana. Kuwe kuna kitu ambacho mtu akiwa nacho hata kakaa nyumbani sasa hivi anafanya. Mimi bwana na safari ya kwenda Arusha, nitalala hapa. Na kwenda Mwanza nitalala hapa. Na kwenda Kigoma nitalala hapa. Pengine labda nataka kwenda Dodoma. Dodoma unajua sasa hivi kuna muda ukifika unakosa apartment kwa sababu kunakuwa kumejaa Sasa hivi Kwa unakuta inakusaidia kufanya booking kutokana na ile siku ambayo unataka kwenda.
Na Morogoro pia.
Kwa hiyo una uwezo wa kuweka booking mle nini na ukapata kila kitu. Na iko salama kwa sababu hizi application tumezitengeneza ziko mbili. Kuna ya user na kuna ya yani mtumiaji wa kawaida na yule mwenye hoteli ambaye yeye anayo, tumempa hii app.
Sasa hapo hapo yule mtumiaji wa hali ya chini, hii application inaweza kumfikiaje?
Sahihi, na nimefurahi kupata hili swali. Unajua na lengo hasa kuangalia huduma hii inawafikia watu wote. Kwa sasa tunatengeneza mifumo ambayo hata simu hizi ndogo hizi, simu ndogo manake ziweze kukupa ile huduma ambayo unayotaka. Kwa mfano mimi siwezi kutumia smartphone lakini na simu yangu ya kawaida. Kwa hiyo kuna mfumo Kiswaswadu.
Kiswaswadu.
Kiswaswadu. Kwa hiyo kuna mfumo tunautengeneza kuingia makubaliano na baadhi ya mashirika haya ya mitandao kuona kwamba ile system inaingia kwenye ile simu. Kwa hiyo nilale wapi itakuwa ni miongoni mwa menu kama zile menu nyingine katika simu. Sijui fanya hivi, fanya hivi, itakusaidia unakuta nilale wapi. Ukiclick manake itakuletea orodha ya hoteli zote zile ambazo unazo Mimi nataka hii iko sehemu fulani, nataka hii iko sehemu fulani. Kwa hiyo maana kinachokusaidia wewe kwamba ukiingia katika ile sehemu moja kwa moja itakupeleka sehemu ambayo wewe unataka. Kwa hiyo utakuwa ni mawasiliano moja kwa moja na mhusika.
Sasa Ali, tukizungumza na Neema, kuna baadhi ya watu mpaka leo hii hajawahi kulala kwenye hotel. Iwe ni 5 star, 2 star, 3 star, hajawahi, labda kutokana na gharama.
Ndio.
Kuna watu wameshazoea kulala katika lodge. Je, mimi nikiingia katika hii application na pia kuna lodge ambazo mmeziorodhesha pale?
Yes, kuna lodge.
Basi sasa
Na sio lodge peke yake. Unajua kuna watu wengine wanapenda mtu atoke aseme leo hapana. Kuna mpaka spa mle. Manake usizungumze kitu manake nilale wapi. Of course kuna watu kazi yao anasema leo bana mimi nataka niende nikapumzike sehemu fulani. Je, huduma spa kule ipo? Manake kila namna ambayo wewe unahitaji, lakini ile ambayo ipo kisheria. Kwa hiyo kwenye zile hoteli kuna baadhi ya huduma wanakuwa wanatoa. Unaona eh? Kwa hiyo kila kitu ambacho kinacho mtu anapotaka kwenda ile sehemu apate kiurahisi zaidi. Kwa hiyo manake ndio maana tumewaungisha direct moja kwa moja kwenye hoteli kule. Manake wewe uwasiliane na uweze kuuliza bei ziko vipi, mnapatikana wapi, huduma ndizo zikoje, ofa iko vipi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika ile huduma nilale wapi mle tumeweka ndani yake. Na halafu tumesema, wewe umesema mtu wa chini. Hatutaki mtu wa chini tu peke yake kwamba ataenda kulala wapi. Kuna huduma zingine ambazo tunaziingiza kwenye program ya Nilale Wapi.
Hapo hapo.
Umo umo. Lengo manake kuna wengine hawataki kwenda kulala. Kuna wengine wao wanataka kwenda kufanya shopping sehemu. Kuna wengine wao wanataka kupata huduma labda mchezo, hizi tickets za mipira. Kwa hiyo kuna namna mle kukurahisishia wewe, manake unalala lakini labda una program za kwenda kuangalia mpira. Unalala pengine unataka kusafiri. Unalala pengine unataka kufanya shopping Dar es Salaam. Unalala pengine wewe unataka kufanya negotiation ya labda kwamba kuna mtu anataka yani masuala ya kusafirisha mizigo. Kwa hiyo ni application ambayo ina a lot of things. Hivi utavipata vipi? Sisi tunatengeneza mfumo wa kadi. Kadi ambayo hiyo kadi sasa hivi iko kwenye process. Hiyo kadi manake ukiitumia hiyo kadi, ukiwa nayo hiyo kadi, kwa wale ambao tayari tumeshakuwa tumekubaliana nao, manake wewe unapokwenda katika ile eneo kuna asilimia punguzo katika
Endapo kama nitatumia hiyo kadi.
Yes, ukienda na ile kadi manake kutakuwa kuna punguzo ya bei katika zile vitu ambavyo unavihitaji.
Na kama nina application pia nilale wapi, nimeenda labda hoteli fulani, kuna punguzo pia naweza nikapata?
Exactly within.
Yes.
Ipo punguzo. Na kwa nini tunaweka punguzo? Hatuweki punguzo maana labda kutafuta. No, sisi lengo mwisho wa siku Mtanzania apate huduma iliyokuwa rafiki, yenye usalama, na aseme this is kweli ipo Tanzania na Watanzania wamefanya kitu ambacho kimekuja kutukomboa. Maanake kuna nyingi obi nani sijui wapo, lakini sisi Watanzania wenyewe tuna uwezo na tunajua na kutengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo tumeona tutengeneze, na hatukusema unajua kuna kila mmoja Tanzania hususan vijana ana kampuni yake. Na kuanzisha kitu chochote ni rahisi. Wewe unaweza ukaanzisha, mimi naweza nikaanzisha, dada anaweza kaanzisha. Uendeshaji wake sasa ndio unapokuwa una tatizo.
Utekelezaji wake hapo ndio changamoto.
Ila moja sio kampuni yake ambayo mwenyewe ako nayo, lakini vipi itafanya kazi? Kwa hiyo ili kuondoa hayo, manake wazo limekaa miaka 5 si midogo, tumeyaona yote, tukakaa kitako, tukatengeneza, tukadraft, tukaona sasa ni wakati sahihi, wacha iende. Na nikamwambia hii sasa hivi mbona toka mapema, hii inabidi lazima itoke, kwa sababu ni muokozi wa Watanzania wenzetu, sababu shida wanazokutana nazo kwenye masuala ya kutapeliwa kwa ni nyingi kwa kweli.
Ni nyingi kweli kweli, changamoto ni nyingi.
Kwa hiyo tukaona bora hii inaweza ikasaidia hivi.
Hakika mimi niwape kongole na waona mbali sana. Mtazamaji, una nafasi ya kutupigia simu sasa hivi hapa kuuliza swali lolote. Niko na Bwana Ali hapa ambaye yeye ni kijana na mjasiriamali. Niko na Madam Neema, wameamua kukaa chini na kutengeneza kitu. Anakuambia ni wazo la miaka 5 amekaa, lakini hatimaye leo wamelileta mbele yetu hapa na tumesikia, nafikiri ni kitu kizuri. Sasa una nafasi ya kupiga simu kuuliza chochote au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya skrini yako. Itakuwa jambo jema utuma ujumbe mfupi, mimi nitausoma kama namna ambavyo ulivyo. Sasa kwa kuendelea, ni naweza kuambia Watanzania Hii nilale wapi au na hiyo kadi baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, mtakuwa mmefikia hatua gani? Hali itakuwaje? I wish yani nipate kitu kutoka kwenu.
Unajua wewe unasema miaka 2, lakini sisi kwa jambo tunavyoliangalia miezi 6 ya sasa na inayokuja, of course itakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Hebu ngoja kwanza tupokee simu tumsikilize mdau anasemaje. Kwenye line, hello.
Hello.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Nyuklia Maige toka Geita.
Asante sana Nyuklia, nafikiri umewasikia vijana wajasiriamali hawa wamekuja na jambo lao ndani ya Morning Dew leo. Karibu.
Nashukuru sana. Kwanza niwapongeze kwa ubunifu mzuri huo, maana kulingana na teknolojia au kulingana na maisha yanavyokwenda na ubunifu waliofanya, ni ubunifu mzuri ambao unarahisisha, maana lengo la teknolojia au ubunifu ni kurahisisha kitu.
Asante. Asante sana, asante sana. Sahihi, sahihi.
Sasa nilitaka tu kufahamu kwamba je, huduma hiyo inaweza ikawa ni kwa mikoa gani au ni nchi ni Tanzania nzima tunaweza tukapata huduma ya, au wako maeneo gani?
Okay.
Naona ile application inaonyesha kwamba ni kuna kwamba napotaka labda kupanda nafanya booking na kwenda labda Dar es Salaam, nataka nifikie sehemu fulani, hoteli fulani, hoteli fulani. Je, kwenye mikoa mingine inakuwaje? Nilihitaji kufahamisha.
Haya, asante sana Nyuklia kutoka huko ulipo, shukrani sana. Nafikiri Bwana Ali, Madam Neema wako hapa watajibu. Naomba nijaribu kupitia na message ili tuunganishe mambo yote kwa pamoja, huku ukiendelea kutafakari hilo swali ambalo limeulizwa na mdau wetu ambaye anatusikiliza sasa hivi. Unaweza ukajibu.
Hilo swali na nilitegemea hilo litaulizwa, na ndio maana katika maongezi yetu tukasema hili kwanza tuliacha. Sio Dar es Salaam, tunazungumzia worldwide. Maana ukisema worldwide mpaka nje ya Tanzania. Lakini kwa hatua za sasa hivi tunataka kuunganisha mikoa yote ya Tanzania. Manake uko labda Same au tuseme uko mbali kidogo kwa Mwanza na wapi nje mipaka mbalimbali huko kote, hii huduma iwe na itawafikiaje? Manake tutakuwa tuna wakala wetu kule. Wale wakala watakuwa wana uwezo sasa kuziunganisha na kuziingiza zile hoteli au lodging zote ambazo ziko na ziko katika maeneo yale. Na sio kuwa lodge tu, yani lodge ambayo imesajiliwa, iko registered, inatambuliwa, iko vizuri, manake kwamba sio mimi naanzisha sasa hivi huna registration yoyote kwamba no, sisi tunataka mtu Mtanzania apate huduma iko salama zaidi.
Yes.
Kwa hiyo hapa tuseme tulipo hapa Kimara Mbezi, lodge ambayo tayari ipo kisheria, inatambulika, ina usajili, ina kila kitu, tunakuingiza.
Sasa kuna mtu mwingine ni mmiliki wa hoteli anatizama sasa hivi Jehova Jireh TV. Yeye akitaka sasa hoteli yake iingizwe katika application ili mtu aweze kuitazama, anafanyaje au anawatafutaje?
Kuna namna mbili za kufanya. Ya kwanza kuingia kwenye kwanza a download ile application yenyewe Nilale Wapi. Kwanza akishaingia kwenye ile Nilale Wapi, manake atajiregister tayari. Halafu hatua ya pili, kuna website ambayo sisi tumetengeneza nilalewapi.co.tz. Mule vile vile anaweza kupitia na akajiunga yeye. Akishajiunga manake sisi itakuja message kwetu. Na bahati nzuri sasa kuona kwamba hii jambo liko katika salama zaidi. Wewe unapojiunga katika ile system, manake kuna robot ambayo sisi tumetengeneza katika ile system. Hatupublish kwanza moja kwa moja. Inakagua. Na vitu ambavyo vinavyokagua kwanza muonekano wa zile picha ambazo wewe umeziweka. Kwa hiyo itakayokuwa haionekani vizuri, resolution yake no display, haiendi. Template nzima inabidi ibaki kwanza mpaka irekebishwe, iwekwe sawa, maudhui yalikuwa mazuri, picha nzuri, sio zile ambazo zitakazokuwa zinaonyesha maadili sio. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe ukishaingia, robot anakagua na kuona kila ambacho kiko sahihi, halafu inathibitishwa. Na kuthibitishwa kwenyewe lazima tuwasiliane na wewe kwanza.
Basi sawa.
Uko wapi? Vipi sahihi ndio, alafu tunakupa kuna kitu kingine tunakuongezea, tunakupa wewe sasa mwenye hoteli application ya kwako ambayo hiyo utakuwa una monitor wewe.
Wewe kama wewe.
Wewe kama wewe meneja wa hoteli. Sasa hii ni security tosha, manake kwamba wewe mwenyewe una control sasa. Kwa una uwezo wa kubadilisha picha yako, una uwezo wa kubadilisha maudhui,
Gharama zimeshuka, unaweza ukabadilisha.
unaweza kufanya kila kitu ndani ya ile applications.
Sasa unamwambiaje kijana ambaye amekaa, sababu na nyie mnatumia mtandao tunasema kuweza kujiingizia fedha, kuingiza kipato. Sasa unamwambiaje kijana ambaye amekaa sasa hivi anaangalia Morning Dew na ana smartphone lakini yupo tu, siku zinakwenda?
Mimi labda kwa kabla ya kwenda huko kuna kitu kidogo hapa nikiongezea ambacho wadau wanaweza kikawasaidia pia. Tunaandaa namna ya kuwafikia sasa wale watu wengine wadogo wadogo. Tutawafikiaje? Tumetengeneza vipeperushi, vipeperushi ambavyo vitakuwa vinatembea kama vile unavyokuta mtu kwenye gari anakupa nini vile. Kwa hiyo vile vitakusaidia maanake mwananchi kuweza kutumia na kuweza kufika sehemu husika. Alafu kuna booklet ambazo sisi tunazitengeneza zile za free. Zile booklet ambazo tunazitengeneza ndani yake mtakuwa mna zile hoteli ambazo zimo sehemu, wanapatikana vipi na huduma zao zitakuwemo ndani ya ile booklet ambayo sisi tuko nayo. Halafu sasa na lengine kwamba ile QR code ambayo sisi tumeitengeneza itakuwa ipo katika social media, sehemu katika hii nini, sehemu sahihi, sehemu zote zitakuwa ipo ile. Na ni vipi itatusaidia? Manake wewe utakapokuwa unaiskani ile kodi moja kwa moja, manake ina kudirect kwenye ile applications. Kwa hiyo ukiscan tu basi inakuja information na unaweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo sasa mimi naamini Watanzania vijana wenzangu ambao kama sisi, mimi sidhani kama wamekaa bure. Mimi sidhani. Kwa sababu siku zote unapokaa bure ndo akili inapoanza kutaka kufanya vitu vibaya. Unaona? Kwa hiyo make ni kitu ambacho unaweza ukafanya hata vitu ambavyo vingine sio vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye changamoto sisi tufanye fursa. Ichukulie changamoto ya kuona kwamba wewe umekaa bure, nini ufanye cha halali kuingizia kipato. Ikiwa sisi tumeweza kutengeneza app. Na unajua ukimwambia mtu app ni pesa, inabidi kitu ambacho wewe ujipange vizuri tu, utafute watu ambao wanaweza kukusaidia wakakupa support, basi unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hichi ambacho sisi tumefanya.
Basi sasa.
Na cha kuongezea hapo kwa mimi, napenda kumwambia kijana mwenzangu kwamba yajayo yanafurahisha. Yes, awe tayari, ndo kwanza safari imeanza, tutahitaji mawakala, mikoa ni mingi, Tanzania ni kubwa. Yes, wawe tayari. Pia unaweza ukatupata pia kupitia Play Store. Yes, ukidownload application yetu iko vizuri na kuleta moja kwa moja. Ndio, na pia ni bure. Yes, ni bure.
Facebook, Twitter, Instagram, kote ukisearch Nilale Wapi inakuja.
Yes, unatupata.
Basi sawa, hakika mimi niwape kongole. Tunasema ndio wa vijana tunawataka kwa sasa hivi, vijana wachacharikaji, tusisubiri kuajiriwa tu, bali tuweze kujiajiri wenyewe. Iko ndio kitu kikubwa. Kuna mtu hapa katuma tu ujumbe mfupi, naomba nipitie. Anasema anaitwa Hilda, yuko maeneo ya Mikocheni, anataka kuuliza, anasema je, hii application si nikitaka kutafuta hoteli mpaka niwe na bando kwenye simu?
Unajua watu hapa kidogo wanakuwa wana changamoto. Of course kama unamiliki smartphone, you should have the bundle. Yaani wewe umeweza kumiliki smartphone uwe na bundle. Kama huna smartphone, una simu ya kawaida, itakuja system na itakurahisishia zaidi kuweza kupata wewe huduma. Utofauti kwamba mle hutoona picha. Mle itakupa maelezo nini unatakiwa ufanye, na pigie namba zetu za simu. Atupigie simu, tutamfahamisha na vingi ambavyo hata kule Zanzibar. Zanzibar, unajua Zanzibar kuna mahoteli mengi. Zanzibar kuna mahoteli mengi na ni sehemu ambayo watu wanapenda kwenda kuenjoy nini, kutembea. Kwa hiyo Nilale Wapi ipo mpaka Zanzibar, hoteli za Zanzibar zipo. Kwa hiyo ni kwamba we mwenyewe tu ukae sasa unataka kwenda kulala hoteli gani.
Na kwenye namba za simu basi mnaweza mkatajia.
Na namba za simu kwa Zanzibar unaweza ukatumia 0629 230 705. Na kwa upande wa huku Dar unaweza ukatumia namba hii 0712 62 64 64.
Basi sawa.
Hizo ndio namba ambazo unaweza ukatupigia muda wote, ziko hewani, tukakupa maelekezo zaidi.
Haya, ikiwa muda si kwa kuanza tu, wanasema ladies first. Madam Neema, una kipi cha kuambia Tanzania?
Ambacho ninacho cha kuambia Tanzania, Watanzania wawe karibu na page yetu, watusapoti, ndo kwanza tumeanza, lakini pia vijana wenzangu, fursa hizi, mtumie fursa. Tunatembea Tanzania nzima, mikoa yote kama tulivyosema, so tutahitaji mawakala. Yes, vijana wenzangu ambao mnamiliki smartphone, hamna cha kufanya, hii pia ni fursa. Yes.
Bwana Ali,
Mimi nasema msiache kutembelea application ya Nilalewapi kwa sababu kuna mengi mazuri, na soon as tutatangaza uhitaji wa watu, kwa sababu najua application hii ni kubwa na application inahudumia almost mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunahitaji watu wa kuweza kuifanya hii kazi. Hatuwezi sisi wawili watatu tukafanya hii kazi. Of course tutakuwa tunahitaji vijana wenzetu walosoma vizuri, wenye hata watu wa kawaida, kwa sababu marketing inafanywa na mtu yote. Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji watu hata mikoa ile kuwepo yote hiyo. Yoyote ambayo yuko willing atupigie kwa kupitia namba hizo, tutafanya naye nini makubaliano, tukafanya naye kazi. Kwa hiyo kijana, fursa ndo hii. Itumie, tutafute, tushirikiane katika kufanya kazi. Muhimu kati ya wote, kitambulisho cha Mtanzania lazima uwe nacho. Lazima uwe nacho.
Basi sawa, mimi hakika niwape kongole sana sana sana, na tumaini mmekuja na application nzuri sana Nilalewapi, ambayo kwa kila Mtanzania na mtu ambaye si Mtanzania amekuja nchini atanufaika kwa namna moja ama nyingine. Mimi niwatakie all the best, karibuni tena. Kadi zile zitakapotoka tunatamani tuzione live kabisa kupitia Morning Dew, kwa hiyo mnakaribishwa hapa ni nyumbani.
Asante sana, asante sana. Mimi nimefurahi kwanza kufika na hongereni kwa huduma nzuri na uwekezaji mzuri. Mimi nawaona mbali.
Asante sana, shukrani sana.
Asante, asante.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana mtazamaji ambao umetenga muda wako kuweza kututazama. Asante sana sana sana. Lakini pia nishukuru crew nzima ya Morning Dew, kipindi hakijaenda hivi hivi. Asante sana, asante sana producer kipindi hiki Geoffrey Moses Kalundu, partner wangu nilikuwepo naye hapa pembeni, lakini kwa upande wa TX kule tulikuwepo naye William Johnson, asante sana. Lakini kwa upande wa kamera tulikuwepo naye Emmanuel Swaga, tunapenda kumuita Swaga mdogo. Bila kusahau director wa kipindi hiki ni Eric John. Shukrani sana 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 partner wangu Hossein, huko ulipo, mimi nakusalimia tu, nakusabahe. Mungu akipenda tutakutana hapa siku ya kesho ambayo itakuwa ni ibada kubwa ndani ya Ngome ya Yesu, na ibada tunategemea itaanza majira ya saa 8 kamili. Wanasema don't miss it, usikose kabisa, kwa sababu ni ibada ya matatizo sugu na kutakuwa na mafuta rasmi kabisa kutoka Israeli. Kwa hiyo hutakiwi kukosa ndani ya Ngome ya Yesu. Mungu akipenda tutakutana siku ya kesho. Mimi naitwa Salma Juma, nilikuwa nipo na Geoffrey Moses Kalunduka. Bye bye.